Siwezi kupona tena. Naomba mpeleke mdogo wangu hospitali kwa niaba.
Mke wangu. Mke wangu.
Nilikuwa nafikiria huu msitu ni uvuke peke yangu. Kumbe watu wanapita. Wacha nimwahi huyu jamaa, tuongozane tuvuke pamoja. Wacha nimwahi. Huyu jamaa amepotelea wapi huyu? Si alikuwa mbele yangu huyu? Au ameenda kujisaidia? Lakini kujisaidia hawezi akajisaidia kwa haraka hivi. Kapotea tu fyu. Alikuwa mbele yangu. Hapa kutakuwa kuna jambo. Hapa huu msitu sio poa huu. Wacha niende mwanaume. Kijana, au jambo? Mzee, shikamoo.
Kijana, mbona unanifuatilia sana? Unanifahamu?
Hapana, sikufahamu. Sema tangu nimeanzia kule nimeingia kwenye msitu. Nikijiangalia hivi najiona mimi, huku najiona mimi. Hasa nimefika pale kati, nikawa nimekuona mzee wangu. Nikaona bora tuvuke kwenye msitu maana naogopa. Naogopa mzee wangu, tunaweza tukavuka wote.
Lele, vijana wa sasa macho juu, macho juu kwenye pesa.
Tangulia tu.
Vijana wa sasa pressure juu, pressure juu kwenye pesa. Vijana wa sasa macho juu, macho juu kwenye pesa. Vijana wa sasa pressure juu, pressure juu kwenye pesa. Kwa tamaa. Kinywa cha mzee kinatoa maneno matamtam. Kinywa cha mzee kinatoa maneno matamtam. Kinywa cha mzee kinatoa maneno matamtam.
We Mkolosai, wai twende, mbona unapoteza muda?
Leo ni siku yetu ya kwanza kuonana. Inawezekanaje ulijue jina langu? Naitwa Mkolosai sawa, lakini umenijuaje?
Mkolosai, mimi sio mtu wa kawaida. Najua kila kitu na najua pia kilichokuleta huku. Wewe umekuja kumwangalia mke wako mjamzito. Hongera sana. Umefika muda mwafaka. Yule pale anaandaliwa kwa ajili ya kujifungua.
Mume wangu, naona siwezi kupona tena. Naomba mpeleke mdogo wangu hospitali kwa niaba.
Mke wangu. Mke wangu.
Mume wangu, umepata na wazimu? Hey, utakuja kuniua. Una nini wewe?
Hii ndoto ni mbaya sana mke wangu.
Umeota nini?
Halo?
Kama unavyojua hali ya mdogo wangu kule inazidi kuwa mbaya. Kila siku anapiga simu anasema hali yake inazidi kuwa mbaya. Nilikuwa nakuomba niende nikamuuguze.
Wewe mwenyewe mgonjwa mke wangu. Dozi yenyewe bado hujamaliza. Yaani ukamuuguze mgonjwa?
Lakini hali yangu na ya kwake, ya kwangu ina afadhali, yeye ana hali mbaya zaidi.
Nyumbani kwenu kuna wadogo zako hapo pale, hawajaolewa. Si watamuuguza? Kingine yule ni pacha, ana pacha yake mzima. Kuna yule mwingine yule bonge bonge mzima. Si watamuuguza hata hao mke wangu?
Lakini nikiwepo mimi inakuwa afadhali kuliko walivyo vile peke yao. Mume wangu, nakuomba tu niende tafadhali.
Kumbe siku hizi ushakuwa dokta. Eh? Si ujitibie wewe mwenyewe kwanza upone sasa. Sasa sikia. Chagua haya mawili. Kama mdogo wako ni bora kuliko mimi, basi utaenda. Ila kama mimi ni bora kuliko mdogo wako, utabaki.
Kuna nini? Alo? Kuna nini? Wewe Itolio. Itolio. Nyamaza kwanza uniambie kuna nini? Mume wangu, kuna nini? Wewe mume wangu. Kuna nini mbona huongei? Niambie tafadhali kuna nini?
Mdogo wako ambaye alikuwa anaumwa amefariki.
Amefariki?